Kujuza zaidi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa, Jesca Msambatavangu, amedai kuwa hatua ya viongozi wa chama hicho kufungiwa ndani ya ofisi kwa zaidi ya saa 4 uliofanywa na kundi la Umoja wa Vijana wa UVCCM ni mbinu chafu zilizopangwa dhidi yake. Uwai wa makundi ya kura za maoni na chuki binafsi zinatajwa kuwa ndio kiini cha maneno vijembe na kuibuka kwa tukio hilo la kufungiwa ambalo pia limemhusisha mkuu wa mkoa aliyekuwa katika kikao cha kamati ya siasa mkoa. Taarifa zaidi na Oliver Moto.
Hivi muda wote wa kampeni miezi miwili, wakati anafanya hizi process za kusaliti, mlikuwa?
Ni Jesca Msambatavangu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, ambaye anazungumzia namna alivyoandamwa na vijana hawa ambao kwa sasa waliamua kuchukua uamuzi wa kumfungia yeye pamoja na viongozi wa kamati ya siasa mkoa.
Na ninataka niwaambie hawa vijana wangu, kwa kufanya hivyo hawasizani watafanikiwa, hawatafanikiwa.
Msambatavangu anakana kujihusisha na tabia ya umamruki ambao unatajwa kukidhoofisha chama hicho.
Hizo ni tuhuma za uongo, ni za uzushi, afu nimechoka kuzisikiliza.
Aidha, Msambatavangu anasema hatua ya yeye kugombea kiti cha ubunge jimbo la Iringa mjini ndiyo sababu ya kuandamwa na hasa kuwa miongoni mwa watu ambao awali walikuwa wakimuunga mkono mmoja wa wagombea wa kiti cha uraisi.
Wakaambiwa jamani, maelekezo kutoka makao makuu ni kwamba mwenyekiti wa mkoa Jesca hatakiwi kushinda kwenye kura ya maoni kwa sababu Jesca alikuwa timu Lowassa. Kwa hiyo tuhakikishe Jesca ashindi.
Suala la kuachia nafasi ya uwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, Msambatavangu kwake anaona hiyo ni kazi ngumu, kwa madai kuwa wanaomtaka aondoke madarakani ni kundi dogo ambalo kamwe haliwezi kumtikisa na kusababisha nia hiyo kutekelezeka.
Wanaoniunga mkono ni zaidi ya 70%, pamoja na hivyo vijikundi kundi vinavyopandikizwa pandikizwa.
Kufungiwa kwa mwenyekiti huyu ni hatua ya tatu, ambapo awamu ya kwanza vijana hawa walikusanyika katika uwanja wa Sabasaba zilipo ofisi za CCM wilaya wakiwa na mabango yanayomtaka ajiondoe katika wadhifa alionao. Awamu ya pili walitaka kuingia barabarani kwa maandamano, wakatulizwa na mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza, na awamu hii ya tatu vijana hawa wamewafungia viongozi wote wa kamati ya siasa mkoa akiwemo hadi mkuu wa mkoa mwenyewe, wakitaka hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya wasaliti wa chama.
Kwenye uchaguzi huu tumehujumiwa, na kila unakopita wanakuambia mhujumu ni Madam Jesca, Madam Jesca.
Mnauchukia usaliti wa chama, ongereni sana.
Huwezi kumfanyia vituko mtu kama mimi mwenyekiti wao wa mkoa.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.